Duniani kuna matapeli waliowahi kuiteka dunia na kuitapeli dunia. Leo kutana na tapeli aliyewatapeli viongozi wengi wa Afrika pamoja na watu mashuhuri. Watu wengi walitamani sana niwasimulie historia kuwahusu matapeli wa dunia, na leo ndiyo siku ambayo tunaanza na huyu tapeli aliyewatapeli viongozi wengi wa Afrika pamoja na maraisi. Na imani umeshawahi kutapeliwa ama umewahi kusikia majina ya matapeli wakubwa duniani na akili waliokuwa wanatumia kutapeli watu hadi kwako wakaonekana watu hawa ni mashujaa haswa. Kama umewahi kutapeliwa, niambie hapo chini katika comment ulitapeliwa vipi na huyo tapeli wako. Huenda haujawahi kusikia jina la mtoto wa Afrika, mzaliwa wa huko Cameroon, anayejulikana kama Donatien Koagne. The King of Feimania. Huyu jamaa ni mbabe wa wababe kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Sasa huyu jamaa ni tapeli kuliko matapeli wengi uliowahi kuwasikia hapa duniani. Ametapeli marais karibia wote wa Afrika kipindi cha miaka ya 70 mpaka miaka ya 90. Mandela alimpatia hadi ndege yake binafsi asafirishe mzigo wake wa pesa. Kawatapeli wa Arabu na watawala wa falme za Kiarabu wengi sana. Kamtapeli Mobutu Sese Seko, kamtapeli my brother, my big father Jomo Kenyatta. Katapeli viongozi wakubwa wa Tanzania, lakini pia kamtapeli rais wa Equatorial Guinea, kamtapeli mfalme wa Swaziland na wengine wengi sana ambao hadi leo hawajulikani walitapeliwa shingapi ama wametapeliwa ama hawajatapeliwa. Sasa shirika la upelelezi la Ufaransa na CIA walikuwa wanamsaka si kwa sababu amewatapeli watu wengi, bali walitaka wanase kitabu chake alichokuwa akikiita The Black Book. Hichi kitabu kilichokuwa na majina ya viongozi wote aliyowatapeli. Sasa jamaa aliwezaje kufanya utapeli huo mpaka akawa milionea, naye akamiliki mijumba ya kifahari hadi akamiliki ndege binafsi na mwisho akaishia jela huko Yemen, ambapo Wafaransa walipanga misheni ya kumtorosha ila ikashindikana. Jamaa huyu alijulikana kama mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuzidisha dola. Yaani unampa mfano dola 1000 anazizidisha kwa chemical zinakuwa 2000 ama dola 3000 mbele ya macho yako. Najua unashangaa mbele ya macho yangu kivipi? Ama vini macho? Yes, alikuwa anafanya hayo yote ukiwa unatizama, na maanisha ukiwa unaona kile ambacho anakifanya, na kweli anapata dola mara mbili. Sasa viongozi wengi na matajiri wengi ambao wanatamaa waliangukia katika mtego wake, ambapo aliwafanyia mfano tu dola 10,000 anaigeuza kuwa dola 20,000. Na tena hela hiyo hata benki inapita vizuri tu na haionekani kama ni pesa bandia. Tamaa zitamfanya mtu akalete hata dola milioni 1 ili apate dola bilioni 2. Mobutu naye yeye alienda kuchukua dola milioni 15 pesa za Waafrika. Na hilo ndilo lilikuwa kosa kubwa, maana jamaa alikuwa anaondoka na mkwanja anakuachia vumbi bila wewe kujua kama umetapeliwa. Alipotua nchini Kenya na ndege yake, akamtapeli Bwana Kenyatta. Alifanya mkutano na Wakameruni wote waliokuwepo Kenya wakati huo, akawapatia kila mmoja dola 1500 na kuwataka waondoke, maana tukio ambalo atalipiga kwa mkuu wa nchi litawapa tabu sana. Sasa inabidi waondoke, alafu yeye atimize kile ambacho amekipanga kukifanya. Haijulikani mpaka leo kwamba jamaa alimuibia Bwana Jomo Kenyatta kiasi cha dola ngapi, ila inakadiriwa ni zaidi ya dola milioni 10. Mwaka 1994 alienda huko Pretoria. Kama kawaida yake, mzee wa kazi alitua Pretoria kwa ajili ya kupiga tukio lake. Sasa akiwa amechukua presidential suite katika hoteli kubwa na hoteli ghali sana pale Sandton, huku akiwa na vijakazi walinzi na timu ya watu waliovalia mavazi ya dhahabu, na akijitambulisha kwamba yeye ni mwana wa mfalme wa Cameroon. Sasa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa South Africa akapokea fax kutoka pale hotelini kuwa kuna mwana wa mfalme wa Cameroon yuko pale anahitaji kumuona. Sasa waziri anachanganyikiwa huku na kule, na kwa kuwa hamjui mfalme wa Cameroon ni nani, hivyo kwa bahati tu anakutana na mwandishi wa habari kutokea Cameroon ajulikanaye kama Njawe, ambapo anamwomba msaada wake kwamba Njawe, nahitaji msaada wako. Mwandishi wa habari alishangaa sana kwa kuwa Cameroon hawana mfalme.
Jambo linalomfanya aende pale hotelini kuona ni nani anayejitambulisha hivyo kama yeye ni mwana wa mfalme wa Cameroon. Anapofika pale hotelini anakutana na ulinzi hatari sana, mpaka kupata nafasi ya kuonana na huyo kiongozi linakuwa ni jambo ambalo sio rahisi kabisa. Kumbe mzee mwenyewe ni huyu jamaa ambaye anafahamika kama Donatien. Huyu ambaye tapeli aliyewatapeli watu wengi sana Afrika. Mwamba tayari yupo katika harakati za kukutana na Mandela ili pia amtapeli. Njawe hakuwahi kukutana na tapeli kama huyu hapo kabla, ila jina lake ni mashuhuri sana masikioni mwa watu huko katika nchi ya Cameroon. Watu wengi walikuwa wanamuona ni shujaa ambaye anaiba pesa nje na kuleta Cameroon. Watu wengi walikuwa wanamfahamu kwamba jamaa sio mtu wa kawaida. Njawe anajaribu kufanya mahojiano naye, lakini anaambulia patupu, maana anaondoka pasipo hata kujua tapeli huyo ana ajenda gani pale South Africa. Baadaye anakuja kusikia kuwa jamaa yupo karibu sana na watu wa karibu wa Nelson Mandela, kiasi kwamba kuna picha amepiga na Mandela siku Mandela anaapishwa kuwa rais wa Afrika ya Kusini, ambapo hakuna kificho kuwa jamaa alikuwa ni mgeni mwalikwa. Jamaa hakumwacha salama Mandela, alimtapeli na akaondoka na ndege ya rais iliyomsaidia kusafirisha pesa zake kurudi Cameroon. Waswahili wao wanasema za mwizi ni 40, naye siku zake zilifika alipoingia 18 za General wa Yemen baada ya kumtapeli dola milioni 2. Jamaa alinaswa, lakini siku ambayo alinaswa haikuwa ni siku ambayo inafurahisha, bali jinsi CIA na shirika la upelelezi la Ufaransa lilivyokuwa likijaribu kumuokoa kutoka gerezani hadi kufikia kupanga misheni za kijeshi ili wamtoroshe. Ukweli ni kwamba hawakuwa na nia ya kumsaidia yeye, bali walikuwa na lengo la kupata kitabu chake ambacho alikipachika jina la Black Book, kilichokuwa na majina, tarehe na kiasi alichochukua kwa kila kiongozi. Shirika la upelelezi la huko Ufaransa lilikuwa limeombwa na viongozi wengi wa Afrika ambao tayari walikuwa wametapeliwa, kwamba shirika hilo liwasaidie kitabu hicho kisije angukia mikononi mwa mahasimu wao, maana ingekuwa ni aibu kama ikijulikana kuwa pesa za wananchi zimetapeliwa na mjanja mmoja hivi, mshikaji mmoja ambaye hana maono lakini ana ujanja wa kipekee kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Pia Wafaransa walitaka wapate akaunti za benki ambapo jamaa alikuwa akihifadhi michuzi yake ili wapate kuichukua, maana Wafaransa ni wezi sana, wananyonya sana nchi ambazo walikuwa wanazitawala. Misheni moja ya Wafaransa ya kutaka kumtorosha jamaa ilihusisha speedboat ambayo ilikuwa inafanana sana na boti ya kitalii. Kumbe humo ndani ya boti wamebeba makomando ambao wamejipanga haswa kwa ajili ya kwenda kumtorosha jamaa, ambapo wangetoka kwenye boti na kwenda moja kwa moja kuvamia gereza alilokuwemo jamaa kisha kutokomea naye. Lakini kila jaribio lilishindwa, kila jaribio lilishindikana, na mshikaji aliendelea kubaki gerezani mpaka alipofariki mnamo mwaka 2017. Sasa swala ambalo hata wewe unajiuliza ni kwamba ilikuwaje mpaka huyu bwana akakamatika, mwamba akakamatwa, msala mzima ulikuwaje? Kama kawaida yake, jamaa alikuwa ni mtata sana wa kutapeli. Sasa siku moja alikutana na huyo mkuu wa polisi na akaweza kumshawishi kuwa ana uwezo wa kutengeneza dola. Jamaa akamuonesha mfano wa kumultiply dola. Jamaa akachanganyikiwa sana na kumpatia kiasi cha dola milioni 2 ili apate pesa nyingi sana. Jamaa akamwachia manyoya na huyo akaondoka na pesa ya ofisa akiwa na ndege yake binafsi na kiasi kikubwa sana cha pesa. Huyo aliruka na ndege yake hadi nchini Kenya. Kumbuka huko nchini Kenya aliwahi kumtapeli rais wao, lakini Mafeiman wana njia kama tatu hivi za utapeli. Njia ya kwanza utatapeliwa na utojua kama umetapeliwa, na njia ya pili utatapeliwa, utajua umekula losi, lakini si kosa la Feynman ama si kosa la tapeli, na hii njia inaitwa make a bomb. Njia nambari tatu, utatapeliwa na utajua kabisa jamaa kanitapeli. Sasa kwa Kenyatta hakuwa amehisi kuwa ametapeliwa, ila yeye alidhani kuwa ni dili tu, dili bado lipo ila limechelewa kukamilika kwa sababu ya chemical na process za kufanya ili pesa iweze kujidabo. Basi akawa anasubira. Hivyo hakuwa anamtafuta jamaa kwa ubaya, ukizingatia mwamba alikuwa anaonekana ni mtu bize sana, tena alikuwa anaonekana ni kama Mungu mtu hivi, kumpata sio rahisi kwako. Hivyo ndege yake ilipotua nchini Kenya, Alikaa kidogo akaamua kuliamsha kuelekea kwao, lakini ndege ikabidi ipekuliwe kama kawaida ya utaratibu wa uwanja huo wa ndege binafsi. Ikakutwa imebeba pesa nyingi sana, hivyo ikabidi pesa na hiyo ndege izuiliwe kwa muda kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa maana si kawaida kwa pesa nyingi vile kusafirishwa kienyeji. Naye wala hakutaka kupoteza muda, akaona njia pekee ni kurudi Yemen. Akampiga tena yule mkuu wa polisi. Katika wizi wa Feymanian unaweza pigwa hata mara 10 na usishtuke. Alipoenda Yemen, kumbe jamaa alikuwa amekwisha mshtukia, akamkamata na kumtia gerezani. CIA kusikia habari za jamaa za kumultiply dola, wakawa interested sana, wakachukua pesa iliyokuwa kwenye ndege yake na kuipeleka Marekani kwa ajili ya uchunguzi. CIA walipigwa na butwa kukuta ni dola G9, ni dola yenyewe, sio dola feki. Lakini si hilo tu, bali namba zinaonyesha ni kati ya pesa ambazo shirika lao la misaada lilizitoa huko Mashariki ya Kati moja kwa moja kutoka kwenye reserve ya benki. Hapo ndipo alipogundua kuwa jamaa hakuwa anatengeneza pesa, bali alikuwa anawatapeli viongozi ambao walikuwa wanachukua mali ya umma wakimpa ili azalishe zaidi. Jambo hili liliwavutia sana CIA, nao wakahitaji wapate ile black book ama kitabu ambacho ndani yake kuna majina ya viongozi wote waliotapeliwa pamoja na kila kiongozi katapeliwa shingapi. Sasa dada yake huu jamaa tapeli aliwasiliana na mkuu wa polisi na wakakubaliana arudishe pesa yake. Kwa kuwa jamaa alikuwa na pesa ndefu sana, kwa hiyo dada yake akaweza kuwasiliana na yule askari. Baadaye polisi akapewa mshiko wake, lakini bado jamaa akaendelea kushikiliwa gerezani. Jamaa alikaa katika gereza la Yemen mpaka pale ambapo alifariki mwaka 2017. Sasa huu jamaa sio mwanzilishi wa Feymanian, ila ni mmoja kati ya watu ambao walipeleka ama walifanya utapeli kuwa next level. Walitapeli pesa nyingi sana. Jamaa alitapeli kimataifa. Jamaa aliweza kuwatapeli watu wengi kuwahi kutokea katika historia ya dunia, hasa viongozi wa Afrika wengi sana walipigwa. Feymanian inajumuisha black dollar, dollar multiplication, plutonium cleaning na mambo mengine mengi sana ya kitapeli, ambapo hiyo dollar multiplication na black dollar ndio mashuhuri sana kuwahi kutokea katika historia ya dunia, na matapeli wengi wanaiaminia sana tena sana. Sasa siku ya leo tumekutana na tapeli aliyewatapeli viongozi wengi zaidi ya Afrika pamoja na watu mashuhuri wengine duniani, wakakaa katika mkono wake na akawanyosha vilivyo. Basi siku ya leo tumemtizama huyu mwamba. Kesho ni siku nzuri pia, wacha nikuandalie historia kumuhusu mwamba tapeli aliyewanyosha Marekani. Huyu si mwingine ni Hushpuppi. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana kwangu na kwako kuungana nami. Tumeweza kuifahamu historia ya huyu jamaa aliyewatesa viongozi wa Afrika akawanyosha kwa upumbavu wao. Hakika walipiga saluti. Ili kuwa mtu wa kwanza kila siku kupata historia zetu na makala mbalimbali, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku njema iwe nawe. Mimi nasema bye bye. Kesho nayo ni siku.